Mimi ni mtunzi mzee, mimi natunga mwenyewe. Yeah, mimi natunga mwenyewe mashairi yangu.
Okay. Ili nahisi ili swali tutakuja tusome baadaye. Endelea kutuandikia ujumbe wako kupitia 0759188888. Of course sasa hivi ni saa 3 kamili.
Hivi sasa ni saa 3 asubuhi.
To follow, to follow, to follow Times FM katika Twitter @TimesFMTZ, katika Instagram @TimesFMTZ na katika Facebook ni Times FM TZ. Karibu katika familia kubwa ya Times FM. Tweet that.
Kwa majina naitwa Mariam Juma, ni afisa mawasiliano jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki. Mpango wa Taifa wa Damu Salama ni mpango ambao uko chini ya Wizara ya Afya, ambayo kazi yetu kubwa ni kuhamasisha jamii juu ya uchangiaji wa damu. Pia tunakusanya damu. Baada ya kukusanya damu, damu hizo tunazipima na kutengeneza mazao damu, na zile ambazo ni salama zinakwenda katika hospitali zetu ili kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao wana uhitaji wa damu katika hospitali zetu. Tunao makundi mbalimbali ambao wanahitaji damu. Wapo akina mama wanaojifungua, wanapoteza damu nyingi, tunao wahanga wa ajali.
Mimi mwenyewe hii ngoma naielewa hii.
Unajua nyimbo zangu mwenyewe huwa sizizoei. Afu huwezi amini hiyo nyimbo unaweza ukanikurupusha niimbe nisiimbe hata neno moja.
Kwa nini?
Ni wimbo ambao niliucreate hapo hapo, nilifungaga folder lake kabisa mpaka siku natoa album ndo niliusikiza tena. Yaani nyimbo ambazo yani ukiniambia niimbe verse nzima siwezi kuiimba kwa sababu sijaishika kichwani kabisa. Ni hiyo ndio surprise ambayo iko.
Sasa idea yake ilikuwaje sasa wakati mnaifanya hii ngoma ukapata wazo la kuandika wimbo wa Yesu ananipenda?
Mimi ni mtu wa tofauti sana. Mimi huwa napenda creativity. Mimi ni producer kumbuka. Kwa hiyo ninapokaa studio sometimes napenda kuangalia vitu gani ambavyo kuna vijana fulani fulani wanavikosa. So natamani kufanya vitu vya tofauti tofauti ili at least niguse kila mtu, yani unagusa kwenye vijana, unagusa wazee, unagusa wachungaji, unagusa watu fulani, ili mradi tu watu wote wapate wamtumikie Mungu. Ndio kusudi langu kubwa sana. Ndio maana unakuta mimi stabiriki nyimbo inayofuata inakuja kwa kiasi gani. Inaweza nikaja na nyimbo kali ya worship nikaja imechezeka, yani huaga stabiriki inakuja vipi? Yaani ukinitabiri wote watatoka na nyimbo fulani nakuja kivingine kabisa. Yeah.
Hii ni track namba 7 kwenye albamu ya Ushuhuda. Sasa hivi video ya mwisho umeachia Unanifaa.
Naam. Unafaa, yes.
Unafaa, unafaa.
Yeah.
Sasa labda tutegemee labda baada ya hii dude kama hili hapa tunapata kipa lake fulani hivi amazing.
Ehe. Ndani nina video nyingi. Huo wimbo haukufanikiwa kushutiwa, lakini madirector walikuwa washaiandikia script zake na kuna watu wengi sana pia wameiomba huo wimbo kwa sababu ya kuachia video. Walitaka niachie pia exclusive, lakini nitaachia exclusive kwa njia ya video, japo ipo exclusive kwa sababu ya album. Yeah, kwa hiyo watu pia naona comment zimekuwa nyingi, so nitafanya ambacho kile kinatakiwa kwa sababu hiyo album itakuwa na video za kutosha. Yeah.
Sawa. Sasa nyimbo zako ukiachia video waga unafanya exclusive kwenye channel fulani kubwa kubwa huko. Hivi inakuwagaje hiyo? Kwa nini inakuwa tofauti na wasanii wengine wa gospel yani?
Ni kujibrand tu, yani ni vile mtu ambavyo unapenda kazi yako. Mimi napenda kwenda international zaidi. Unajua pale kwenye hao machannel mengine makubwa ya nchi za watu huko, inaona Afrika nzima. Ile ni television za Afrika nzima. Kwa hiyo unapoachia kule, unapoendelea kupambana, nyimbo zinachezwa kule, kuna wasanii huko ambao pia sisi tunaonaga huko nao pia wanatuona. Hawajui tunaongea nini, lakini kama unaimba kitu cha kimungu watu wanaona, wana feel. Unajua sisi tunasikiaga lugha za watu hatuelewi wanaimba nini, lakini unakuta tuna feel. Kama hao Ekueme hizo tunasikiaga lakini hatuelewi watu wanazungumza nini kilugha chao, lakini tuna feel, unasikia kabisa uwepo wa Mungu. Lakini tumezipata huko, lakini so na mimi najaribu kwenda kimataifa zaidi ili pia tuguse nchi za watu kwa kupitia huduma yetu.
Sawa sawa. Tumesikiliza wimbo wa Nobody hapa muda mfupi uliopita hapo.
Naam.
Kasema ni moja kati ya nyimbo ambazo zinakubaliki pia sana.
Kabisa.
Na mimi juzi kati tu nikaona mshikaji wako Jux na alikuwa na shughuli yake si Kariakoo by the way kama sikosei.
Ehe. Ya, na duka lipya pale.
Duka jipya pale, lakini kaeka ule wimbo pale. Kaona tu pale emoji fulani za moto moto.
Ehe.
Nataka kujua kuhusu huu wimbo kwanza wa Nobody, kwa nini unaukubali? Yaani ukiwa wewe ndio mwenye wimbo, lakini wewe pia unaukubali ukipigwa.
Yes, kabisa. Yeah, yani huo ni my favorite song.
Yani mimi naupenda sana wimbo. Huwa nikikaa nikiusikiliza sana, yani inaweza kanichukua kabisa kwa hata ninalia. Kwa sababu Mungu anatutoa sehemu mbali mbali sana, na sisi tumeishi katika maisha tu ya mengine hata hayampendezi Mungu, tunakuwa tuko watenda dhambi. Hiyo nyimbo nikupe siri nyingine, hata Jux juzi imemliza. Yani before, yani alipo post ilikuwa 5 minutes alinipigia simu. Akasema brother, nikamwambia vipi I say, akaniambia da, I say for the first time, yani mimi nimeweka wimbo wa injili kwenye nini? Kwenye page yangu. Ningeweka wimbo wangu mpya kwa sababu ya nimetoa nyimbo mpya sijui nini, lakini nimeona kitu alichonitendea Mungu. Sisi tunaishi kwenye maisha ya dhambi tu, tupo tu, yani tunajichanganya changanya, lakini haya maneno yamerelate na kitu ambacho nimekifanya. Mungu anatutazama, Mungu bado anaendelea kunipokea. Yani sijui anaona nini ndani yangu, lakini bado still Mungu anaendelea kunibariki. So hiyo nyimbo hata pia mimi imeisha sana kwenye maisha yangu. Ni wimbo ambao ni wa muda mrefu sana. Na ni wimbo ambao ukiutazama unaona kabisa ukuu wa Mungu. Mungu ananipenda, ingawa sisi sometimes tunamkosea, tunaishi maisha ambayo labda hayampendezi ipasavyo, lakini mwisho wa siku tunapambana tu, Mungu yupo anatubeba na bado anaendelea kutubariki kila siku. Kwa hiyo yani hakuna mtu ambaye anaweza akawa na upendo kama wa Yesu Kristo.
Sawa, mimi najua Jux ni mtu ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, mziki wa kidunia.
Yeah.
Afu Walter Chilambo ni mtu ambaye anamwimbia Mungu kupitia mziki wa Injili.
Kabisa kabisa.
Sasa ni watu wawili tofauti pale. Nataka kujua ushikaji wenu unaunganishwa hasa na kitu gani? Yaani kwamba huyu anafanya Bongo Flava, huyu gospel, mkikutana story gani hapo katikati sasa napiga?
Unajua Jux ni mfanyabiashara. Mimi pia napenda sana hayo mambo ya biashara. Mimi nafanya injili, lakini siwezi kuacha marafiki ambao nilikuwa nao. Jux amekuwa ni kama ndugu yangu. Yaani sio tu kwa sababu tu yeye anafanya Bongo Flava mimi gospel, hapana. Na ndio maana kama ukifikia tu mtu yule ujue kidogo imani yake na kwangu ni tofauti, lakini amepost ile nyimbo inamzungumzia Yesu Kristo.
Na umesema imemliza.
Kwa hiyo naomba ujue kabisa nina nguvu kwenye maisha yake. Yaani Yesu ana nguvu, alafu pia huduma ambayo ninaifanya pia imeongeza kitu kwenye maisha yake. Mpaka amefikia hatua akapost, akaweka nyimbo yangu nyuma, ina maana anaheshimu kitu ambacho nakifanya, na pia ina maana kuna anajua maisha yangu mimi ninayoyaishi, mpaka anaona kitu ninachokifanya pia na yeye kinambariki. Sisi tumeshakuwa kama ndugu, sio tu marafiki. Sisi tunatembeleana, tunazungumza biashara, tunafanya maisha mengine. Sisi tunakaga tunakula pamoja. Yaani sisi ni marafiki, ni zaidi ya ndugu, zaidi ya unavyofikiria. Japo anafanya kitu chake cha tofauti na mimi nafanya kitu changu cha tofauti.
Sawa, imeandikwa kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Yes, of course.
Sasa labda tutegemee siku moja Walter Chilambo na Jux kwenye wimbo mmoja.
Mungu akifanya hicho kama inatakiwa tupate watu wengi itafaa, kwa sababu mi kwangu itakuwa ni baraka tu, kwa sababu kama nitaweza kumchukua mtu kama huyo na akaimba injili, itachukua attention ya watu, na pia vijana wengi wanaweza wakaona mpaka jamaa ambaye tunamwaminia naye amefanya injili. Kwa hiyo kuna watu wake mimi nitawapata wengi waendelee kunifuatilia, yani wote amempa nini huyu jamaa mpaka akaimba injili. Ni kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho.
Kwani katika story zenu, kwenye story zenu hamjawahi kuzungumzia hicho kitu?
Tushazungumza hizo sana. You never know man, labda ziko, labda tusharekodi.
Kuwezekana chuma isharekodiwa.
Labda unapata exclusive hapa.
Isharekodiwa nini?
Amna, si tunafikiriaga vitu kama hivyo tutafanya. Hata yeye huwa anatamani sana, lakini namwambiaga wewe hebu acha vitu fulani bana. Huwa tunashaurianaga sometimes. Yaani yule ni mtu anamuelewa, na lakini mwisho wa siku kila mtu ana njia yake ya maisha. Siwezi kumlazimisha. Ujue huduma ya kimungu huwezi kumforce mtu. Huwezi kumlazimisha mtu. Mungu huwa anakutana na watu wake mwenye taratibu tu, watu wanakutana. Huwezi jua mzee.
Sawa.
Yeah.
Mimi umesema Mungu huwa anakutana na watu wake, huwezi jua kwa njia tofauti.
Kabisa. Kwa njia tofauti tofauti.
Mimi nataka kusikia ushuhuda kutoka kwako.
Yeah. Naam.
Una albamu ambayo inaitwa Ushuhuda. Nataka kujua ni kitu gani hasa labda kiko nyuma, au kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukaamua kuipachika jina Ushuhuda, au kuna kitu ambacho Mungu amekutenda kwenye maisha yako ambacho hauwezi kusahau.
Ushuhuda. Kitu ambacho siwezi kusahau, kwanza mimi sikutegemea kama nitakuja kuoa bro. Hicho siwezi kuja kusahau kwenye maisha yangu. Alafu sikuwahi kutegemea kama Mungu atanitoa kwenye yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi, maisha fulani yani ambayo ni normal sana. Yani maisha fulani na kunifanya niwe Walter Chilambo. Sikuwahi kutegemea kama atanipitisha kwenye yale mashindano na nikawa Walter. Sikuwahi kutegemea kama leo nitakuja kuokoka na kumtumikia Mungu. Yaani sikuwahi kutegemea kama kuna siku nitasimama madhabahuni na kumhubiri Yesu. Sikuwahi kutegemea kama kuna watu wataokoka kupitia huduma yangu. Yaani sikuwahi kutegemea kama kuna mtu atanitumia text hata DM ya kuniambia mama yangu amepona kwa sababu ya wimbo wako fulani. Au sikuwahi kutegemea mtu akaniambia wimbo wako fulani unanifanya mimi niokoke na kuacha mambo ya kitu fulani. Kwa hiyo nina shuhuda nyingi sana.
Ndio maana nikajizungumzia mimi tu, maisha yangu yanatosha kuwa shuhuda. Kwa hiyo albamu yangu ndio maana niliipa Ushuhuda, na kuna wimbo kabisa unaitwa Mimi ni Ushuhuda.
Mimi ni ushuhuda.
Yes.
Sawa. Hapo umezungumza kwa vina sana. Sikuwahi kutegemea, sikuwahi kutegemea. Hujapata idea hapa labda rekodi dude fulani ambayo inaitwa tu sikuwahi kutegemea.
Mimi hakuna kitu hapa tunaongea hakina wimbo.
Kwa maana yake sikuwahi kutegemea tayari ni wimbo.
Bro, na nyimbo nyingi mno. Yaani mpaka waka kina Joshua kuna sometimes ananiambia hivi blaza, hivi kuna nyimbo wewe unakumbuka? Na ndio hapa nimekwambia mwanzoni kwamba kuna wimbo hapo ukiniplay ukiniambia niimbe sitaweza kuimba kwa sababu sijui mashairi yake. Nina nyimbo nyingi sana. Kumbuka mimi ni producer, narekodi kila muda nikikaa, Mungu akinipa tu kitu ninarekodi. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi ambazo zinatokaga hapo hapo, nikimaliza nimefunga folder imeisha. Alafu naangalia nyimbo inao, yani nyimbo mpya ndo nitakayoitazama. Yaani zile zamani zote mpaka nasahau. Yeah.
Sasa siri ya uandishi wako ni nini?
Ni kuwa tu karibu na Mungu. Pia tu ni kipaji ambacho Mungu amenipa.
Unapata material mapya kila siku.
Kitendo cha kupenda ibada, kitendo cha kuwa karibu na Mungu, Mungu anakufunulia vitu vingi sana. Yani ukiwa tu ni mtu ambaye unapenda kuwa karibu na Mungu, una experience labda kubwa, unaishi maisha fulani, unaona vitu vingi pia, unasikia mambo mengi, ni mtu wa kufuatilia mambo, unaona watu wanakutana na vitu gani, watu gani, kwa nini watu tunamkosa Mungu, kwa nini hatutaki kuokoka. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo tu vinaishi tu, na mimi mwenyewe pia nimeishi maisha fulani, kwa hiyo ni mambo ambayo yananizunguka pia yapo. Lakini pia kipaji bro, si kila mtu anaweza akawa nacho. Ni kipaji, yes, pia ni kipaji.
Sawa. Kupitia 0759188888 ni namba ambayo of course kama una kitu ambacho unatamani kujua kutoka kwa Walter Chilambo ndio namba ambayo unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi. Kuna swali hapa kutoka kwa mkufunzi 26 anasema kuna changamoto nyingi sana katika uandaaji wa nyimbo. Je, Walter Chilambo, ni changamoto gani ambayo ushakutana nayo ikakufanya uone kwamba hii ni changamoto kwako?
Swali lake ni kama nililijibu, lakini sijajua nataka nipige kwenye upande gani. Kuna muda kuna mtu alizungumzia mambo ya changamoto Kuna muda nilizungumzia mambo ya changamoto nikalijibu, sijui yeye anataka kulenga wapi.
Sogea kidogo kwenye mic. Sasa mkufunzi ndugu yetu inabidi
Yeye au wewe unahisi anataka nimuelezee nini hapo?
labda anataka kueleza labda kwenye upande wa production kwamba labda kuna kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho ukahisi kabisa bwana hii changamoto, labda mafaili yalifutika pengine.
Oh, hiyo mimi nishapoteza sana. Joshua, nakumbuka tulipoteza mafaili. Tulipoteza, yani kuna external yangu moja, kuna laptop ya kazi iliingia virus. So alifutika mafolda mengi sana. Yaani nyimbo zangu zilifutika nyimbo karibu 20 na ziliniuma. Yaani nashukuru tu waga na export videmo demo demo demo, lakini data zote zilifutika. Kwa hiyo kuanza upya ni kazi. Kwa hiyo unajikuta unazira unaziacha.
Kuna swali hapa.
Tata.
Yaani mimi mwenyewe linanitia ukakasi kulitamka.
Kwa nini?
Msome mwenyewe.
Eti msoma wenyewe. Walter Chilambo, umewahi kuvuta bangi? Mimi nishawahi kuvuta bangi. Sio kitu cha ajabu, mimi nishatoka huko. Nishakunywa pombe, nishavuta masigara, nishavuta hizo, nishatumia sana. Yaani ndio maana nimekwambia mimi ni shuhuda. Ni kweli mimi ni ushuhuda. Mungu amenitoa sehemu kubwa sana. Yaani lakini hayo mambo yalikuwa shuleni sekondari hayo. Yaani sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa wakati labda nimekuwa labda mshindi, labda kwenye watu nimefahamika kama Walter, sijui no. Ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya shuleni muda mrefu sana, ambavyo viliniletea hata effect kwa baadaye. Ya, unajua hayo mambo unakuwa kama uko sawa. Either unakuwa mtu wa kuwa cool sana au mtu wa kucheka sana au mtu wa hyping sana. So kiukweli nisiwe muongo, mimi nimeokoka na hivyo vitu kweli nilikuwa nimevifanya muda mrefu, lakini ni vitu ambavyo Mungu alishanitoa huko.
Sawa, labda sasa kwa kijana ambaye labda anakutana na changamoto kama hiyo, jamaa ambaye ameuliza hapa, labda unaweza
Ni kuthubutu. Yaani ukiamua ndani ya moyo wako kukaribisha ustaarabu kwenye maisha yako inawezekana. Na ukiamua kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako, Mungu anaondoa vitu vingi sana. Mungu anavunja maagano mengi sana. Mungu anakuweka huru. Yaani ukiwa kwa Mungu unakuwa huru sana. Na mimi kumpokea Yesu Kristo ilinifanya kuwa huru sana. Yeah.
Sawa, hivi nataka tuzungumzie issue ya ukiwa kanisani pale. Kanisani kunakuwa kuna Biblia ambayo ni kitu ambacho wanakibeba mkononi. Kwa hiyo sasa ni sawa mtu kutumia Biblia kwenye simu?
Inawezekana ukawa umesahau bahati mbaya nyumbani, lakini hata mwenyewe sometimes huwa natumia. Kama nimesahau Biblia lakini sijui nasahauje. Mara nyingi mke wangu utakuta amezibeba Biblia kwenye pochi, tunaingia nazo zote mbili.
Labda unakuta labda kuna kakifungu kametajwa afu kamejificha. Kwa hiyo unakuta Biblia iko pembeni lakini umekatafuta kwenye simu faster. Ili somo lisikupite. Kwa hiyo unakuta umetafuta, lakini Biblia ni ya msingi sana kuwa nayo. Sababu haya mambo ya kwenye simu itafika kipindi vitafutwa bure, utakuwaje kama huna Biblia? Zitapotea bro. Vitakuja kupotea hivi vitu. Miaka tunayoenda hivi vitu vitakuja kupotea. Kwa hiyo lazima uwe na Biblia, kuwa nayo ni kitu cha msingi sana. Yeah.
Sawa, nataka utupe experience ya kuwa kwenye ndoa. Hapo umezungumzia unaweza ukasahau kitu mke wako akabeba.
Kabisa. Upande gani?
Wewe ni vyovyote vile experience kwenye ndoa tu. Yaani kwamba unajua kuna watu wanaogopa kuoa, kuna watu wanaogopa kuolewa sasa hivi.
Yani kweli ni tokana na mambo ambayo yanaonekana. Au unajua mitandao sasa nayo inakuja vizuri, lakini pia nayo sometimes inaharibu akili za watu. Na kisaikolojia mitandao sometimes inaharibu. Ukifuatilia vibaya mitandao inaharibu sana. Unakuta watu wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya vitu wanavyoviona kwenye mitandao. Watu wanauana, watu wanafanya nini, watu wanapigana visu kwa sababu ya mambo ya ndoa. Lakini inategemea na mlikutanaje. Unaelewa? Mlikutana katika mazingira gani? Ya kutamaniana, mazingira ya kimungu, mazingira ambayo ya miemko tu kwa sababu tu mnatamani ndoa, ama ni mwanamke alikuwa anatamani ndoa, kwa hiyo yoyote twende, akiwa na hela twende. Hujamjua mtu, hujamchunguza mwenzako, hujajiridhisha, hujasema na Mungu, Mungu hajakupa kibali cha kwamba huyo ni wako ama sio. Kwa hiyo inategemeana na wewe umeanzaje kwenye foundation yako huku chini kabisa. Lakini ukiwa umeanza vizuri na Mungu, na pia kuna mimi nimekutana na mke wangu mimi sijaokoka. Nimekutana na mke wangu sijaokoka kabisa.
Mke wako alikuwa ameokoka?
Yeye ameokoka tangu anazaliwa. Yaani wao wamekuta wazazi wao ni watumishi wa Mungu, ni wazee wa kanisa. Kwa hiyo wamekuwa katika maisha ya wokovu mpaka hii leo. Wazazi wao ni wazee wa kanisa kabisa, baba yao ni mchungaji. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wamekulia katika mazingira ya wokovu. Mimi nimemkuta kwenye mazingira ya wokovu. Kwa hiyo mimi nilikuta tu kwenye secular zangu huku tunapambana na maisha. So nikaja nikaokoka baadaye. So na tulikutana kwenye mazingira hayo, nilimwona ni mtu ambaye ananifaa na niliona nilikuwa na amani ndani yangu, na mpaka leo si nimekuwa hivi sasa. Tunaenda mwaka wa 5 sasa, namshukuru Mungu tunaishi vizuri.
Mwaka wa 5 huu.
Tupo tunamshukuru Mungu na tunaendelea vizuri, na naendelea kuimarika, huduma yangu inaendelea kuwa vizuri, naandika mashairi ya kutosha.
Naona mnapendana sana kikweli, Mungu azidi kuwabariki.
Amina, amina, nashukuru sana.
Sawa. Kuna message hapa anasemaje? Naitwa Luga, nipo Kibaha Mwandege.
Naam.
Nakupenda sana, nakupenda sana wote, nakupenda sana Walter Chilambo pamoja na management yako.
Nashukuru sana. Amen.
Huwa napenda mavazi yako.
Amen.
Kiukweli huwa inaendana na mwili wako na staili zako.
Amen. Amen.
Anapenda anaposema Mungu akuvushe, yani akuvushe kama walivyovushwa wana wa Israeli, ndio anaposema hivyo.
Amen. Amen. Namshukuru sana. Asante sana. Namshukuru sana, namshukuru sana.
Anasema Bwana Yesu asifiwe, nina maswali kama ifuatazo. Waimbaji wa gospel wanasadikika kutokuwa na umoja katika ufanyaji kazi, sanaa, yani kutokuwa na umoja ndio point yake.
Umoja sidhani kama waimbaji wa gospel hawana. Ila inawezekana wakawa na umoja labda sijua vipi. Lakini mimi naonaga tu umoja upo. Umoja upo, ndio maana kuta kuna watu wanasapotiana, watu wanaenda kwenye event, kila mtu anafanya kitu cha mwenzie anasapotiana, lakini kuna baadhi ya vitu unakuta kila mtu anafanyaga kwenye maisha yake. Unakuta watu hawapostiani, yani vitu. Kwa mfano ngoja nitoe mfano mwenyewe. Mimi niliingia kwenye gospel nikitegemea, unajua ukiingia kwenye injili wewe umetoka kwenye, wewe labda ni mtenda dhambi, umetoka huko unategemea unaingia kanisani atakupokea vizuri, si ndio? Ukienda kanisani unategemea mchungaji atakuhandle, watumishi wa Mungu, mashemasi atakupokea vizuri, watakuelekeza habari za Yesu, you know. So lakini mimi niliingia sikukutaga kabisa support ya mwimbaji yoyote. Yaani mimi niliingia, unamwomba hata mtu collab tu anakuescape kwa sababu anaamini wewe hujaokoka au uokovu wako bado, hujui Biblia, yaani humjui Mungu. Kwa hiyo mimi zimenikutaga hizo challenge za kutengwa tengwa sana na waimbaji. Unaelewa? Na ndio maana nikajaga nikafutaga. Ndio maana niona mimi sijawahi kuwa na collab zaidi ya Ambwene. Nina 6 years now kwenye injili, lakini sijai kuwa na collab na mtu yote. Nitokana na kwamba nilibeba maumivu, lakini baada ya kumjua Mungu nikagundua, okay, kumbe nitakiwa niwe hivi. Nikayaachiliaga. Nikawa tu mtu tu poa, tunaongea na kila mtu, ikutana mimi naongea na watu wote, kina Joel, kina Poa, kina Goodluck, wote tunapiga story vizuri kabisa. Umeelewa? Kwa sababu okay, nishajua ninayemtumikia. Nikishajua ninayemtumikia, basi hakuna kitu ambacho kitaniumiza kichwani. Lakini tu ile kuna sometimes support unaweza usihisi haipo, lakini Je, maisha ya mwenzio unajua schedule zake, si unanielewa eh? Yeye usikute kwenye page yake anataka kitu fulani, wewe unamwambia nipostie. Unajua ile kila mtu anakuwa na utaratibu wake, huwezi kumforce mtu. Ukiniweka status inatosha sana, au nikikuweka status inatosha sana. Sio lazima labda mtu akuposti pale afanye nini. Kila mtu ajue yuko na vitu vyake, na kila mtu, wengine wako kwenye management zinawakataza, unaweza kuona kama wanaringa, lakini waimbaji wanasapotiana na ninaamini hiyo 100%. Yes.
Sawa. Sasa hivi una record label ambayo umeamua kusimamia kazi za wasanii.
Kabisa baba.
Umeanza na Joshua.
Naam. Kabisa kabisa.
Kitu gani hasa ambacho kimekusukuma mpaka umeamua kuwa na mtu kumsimamia?
Mi ukifuatilia tangu mwanzo nilikuwa ni mtu wa kusapoti watu sana. Nimesha support watu wengi, lakini sikuwahi kumsaini mtu kabisa ile officially kabisa, mpaka mimi mwenyewe nikatamka, jamani sasa huyu ni official mwimbaji wangu, yani nikaingia front mwenyewe. No, nilikuwa tuna support na tunasapotiana kama brothers ama ni marafiki, tumekuwa karibu, tunasapotiana kwa sababu ya studio ilikuwepo. Unajua huwezi pia, nisingeweza kufanya hivyo kama kitu cha kunifanya ni wasupport ya kipo. No, na mimi napenda kusupport vijana ambao wana kiu ya kumtumikia Yesu Kristo. So nilikutana na Joshua, tukakutana ni zaidi ya mwaka sasa hivi. Mpaka nimemrelease ni zaidi ya mwaka. Yeah, tumekaa muda mrefu, tumefundishana vitu vingi na amekuwa ni mtoto mzuri, amekuwa ni mtu ambaye ana heshima. Tumejua wazazi wake, tumefika nyumbani. Unajua ile sio tu mnakutana juu juu tu mnasapotiana, lakini lazima wazazi wajue, tukutane, tuzungumze, tuone vipi mambo yanaenda na ya kimaisha zaidi. So mpaka nimeamua kumrelease na nafikiri tu ni wakati wa Mungu. Yeah, Mungu alinipa amani hiyo ya kusema kwamba bana nawe nenda fanya hiki. Mimi nita support kadiri vile nitakavyoweza, wengine nitawachia Watanzania na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayetoa kibali, Mungu ndiye anayeachilia neema. Yes.
Sasa hivi kuna maneno kwenye masuala ya kuwa mtu anakuta ana lebo kama hivyo, wamesaini msanii. Tunaona mifano of course.
Yes.
Ukija upande wa muziki wa kidunia, chukulia labda mdogo wako Rayvanny pale sasa hivi inasemekana anadaiwa milioni 850 kwa ajili ya kutoka.
Yes.
Mimi nataka useme neno chochote kile ambacho unaweza ukamwambia labda kutokana na situation ambayo labda anapitia.
Kumwambia nani hapa ni moto?
Kumwambia Rayvanny sasa, tuzungumze na mdogo yule, unasema ni yule ni mdogo wako.
Hapo unataka niongee mdogo wangu ndiye.
Ehe. Sasa mdogo wako ametoka sasa hivi alipokuwepo, si ndio?
Yes.
Na namna ambavyo ametoka, of course kumekuwa kuna maneno mara hivi anatakiwa alipe, yani vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi najua unaelewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Kama kaka labda.
Mtoto akikua hata kwa mzazi sometimes inabidi tutoke. Hata mimi nilikuwa mikononi mwa mama na baba, na nimetoka, nimekuja kutafuta maisha, nimeoa, nimeokoka, nina familia nyingine. Na mama bado yupo na ninaishi naye. Siwezi kumdharau mamangu au kumtupia maneno kwa sababu alinichapa, kwa sababu hakunipa hela ya shule kipindi fulani, kwa sababu labda sikuvaa shati lipya kwa wakati fulani. Siwezi kumtukana mamangu au nikamsema pembeni mamangu alikuwa ananinyanyasa today, nikamkosea heshima. So ni vizuri kama mtu anatoka sehemu, inakuwa unatoka kwa upendo, na kwa sababu ni contract, zile ni biashara. Unajua zile ni biashara, watu wamewekeza, watu wameweka pesa. Unapotaka kutoa you have to pay back. So huwezi tu ukatoka tu ili mradi. Zile ni biashara, zile sio undugu wala mzazi wala familia. Zile ni biashara, watu wameweka pesa zao, watu wametoa muda na akili na mawazo kukutoa kwenye kufungwa kwenye giza mpaka kukuweka kwenye nuru. Watu wamewekeza akili, mali, fedha, utu wao wamejinyima. Unaelewa? So unapokuwa ukitaka kutoka, ni lazima utoke kwa upendo, toka kwa heshima. Hata kama ukitoka pia ni vizuri kuwaheshimu pia ambao wamekufanya ufike hapo. Kwa sababu pia inawezekana ukawa umetoka, nguvu ya wale watu ikapungua, usiwe tena kwenye ile level ambayo ulikuwepo, kwa sababu waliokushika wamekushika tu. Ukienda ukisimama peke yako, uwe na nguvu ya kujitosheleza.
Sawa, sasa Joshua hapo nataka nijue labda kwa upande wenu, labda namna ambavyo kama ukiwa tayari kuzungumza, kwa sababu mambo ya mikataba ni vitu ambavyo ni binafsi, labda sisi hatutakiwi kuvijua sana.
Yeah. Yes. Naam.
Upande wako labda pengine yani, unajua kuna ile kwamba mtu umemsaini, kuna asilimia fulani ambazo unakuwa nakatwa. Kwa hiyo kuna muda itafikia Joshua ataona mbona kuna vitu vingi vinaingia, labda pesa nini na nini vinakuwa vikubwa, anapata kidogo, mwisho wa siku anataka naye ajitegemee sasa.
Hii ni huduma na mimi nimeamua kufanya kile ambacho Mungu ameniongoza na familia yangu na management nzima. Muulize Joshua kama nimempa contract yoyote.
Joshua, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu kwenye Gospel Hits.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje kusainiwa chini ya Walter Chilambo pale?
Binafsi najisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Ni nafasi ambayo nilikuwa naitamani sana, naitamani sana. Tokea kipindi kirefu nilikuwa namuomba Mungu juu ya nafasi hii, siku moja na mimi nifike level fulani. Mungu amejibu, hatimaye kaka Chilambo amenifanya kuwa mdogo wake kabisa.
Ulikuwa unamuomba Mungu akusaidie ufanye kazi na Walter Chilambo au ulikuwa unaomba Mungu akusaidie upate mtu ambaye atakusimamia kwenye kazi zako?
Wakati namuomba Mungu sikujua ni nani ambaye atamtumia yeye, lakini nilikuwa namwambia Mungu, naomba Mungu yule ambaye unamkusudia aje, huyo ndo aje. Na kama Mungu ameamua, maana alikusudia nipite hapo.
Pia nimeona umewahi kufanya kazi nani Gripa Music.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukatoka huko?
Pale Gripa Music kuna ni studio. Yani studio kama zilivyo studio zingine. Nilifika nikafanya kazi, nililipa pesa nikafanya kazi. Wakanipatia kazi yangu ya.
Kwa hiyo haukuwa chini ya pale?
Hapana. Sikuwahi.
Sawa sawa. Sawa, karibu sana bwana. Tumeona umeachia EP pia inaitwa Ametenda.
Ndio. Yeah, ametenda.
Ametenda. Nataka kujua kuhusu idea nzima. Uliandika mwenyewe au Walter Chilambo alichukua nyimbo zake akaamua kukuhamishia wewe?
Nyimbo, mimi ni mwandishi wa nyimbo. Yani mwandishi wa nyimbo kitambo sana. Ile EP nimeandika mwenyewe, lakini kwa sababu kaka ni kaka siku zote, anajua kitu kizuri. Yeye amekuwa kwenye muziki muda mrefu sana sana. So nikiwa nikiandika ananiambia okay, mdogo wangu hapa hivi pita hivi, fanya hivi, fanya hivi. So tukawa tunafanya hivyo kwa kushirikiana ya. Ila mimi nimeandika zile nyimbo.
Zote umeandika mwenyewe?
Yeah.
Yaani ninachompendea Joshua ni mwandishi na ni mtumishi wa Mungu. Nilichoshukuru pia kwao ni watu ambao wameokoka. Kwa hiyo anaijua Biblia kwa kiasi ambacho yeye anakijua Mungu alivyombariki. Kwa hiyo analijua neno la Mungu. Anapomzungumzia Mungu anajua anayemuelezea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilinivutia sana. Kwa hiyo sihangaiki sana kuandika mashairi, ila tu ni kumshape kwamba bana hapa hiki kiko hivi, hapa kiko hivi, hili neno toa, weka hivi, ili hapa ni wakati uliopita huu, hapa wakati uko hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kumshape, lakini ni mtu ambaye ni mwandishi na anajua anachokifanya.
Sawa, umesema umemsaini na hamna mkataba wowote.
Yeah.
Inawezekana vipi? Yaani umemsaini na hamna mkataba wowote. Wewe unanufaika vipi? Au wewe unafanya kazi ya Bwana, una invest? Siko what nani Joshua akisha
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kujitolea kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nimeshasaidia vijana wengi kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Sawa? Joshua nimeamua kumsaidia toka moyoni mwangu kabisa. Kuna sehemu atafika nitamwambia kuna okay, ngoja nikutafsirie kitu fulani. Kuna mikataba kwa sababu ya kazi yake na kuna mikataba ile sasa record label. Record label huyu ni familia yangu, ni mdogo wangu, nimemchukua nimlee kama mdogo wangu. Yaani huyu inawezekana hata atatoka mikononi mwake kwenda kwenye familia yake. Nilimchukua nyumbani kwao. Sio, unanielewa tafsiria hapo eh? Tofauti na ile nimekuta mtu ana kipaji mtaani nikambeba nimchukue, nikamchukua nyumbani kwa wazazi kwamba naomba nikae na mdogo wangu, kama Mungu atakachotubariki tutakula, tutalala njaa, tutashinda hivi, tutaamka pamoja, tutafanya nini? Yeah, so nimemchukua kwa sababu ya hivyo. Kwa contract zetu zitakuwa tu kwa sababu ya kazi zake fulani fulani. Bas, lakini kuna vingine vyote tutafanya kama maisha, kwa sababu kuna muda inabidi naye aende.
Kama
Hayo maumivu mimi siyataki. Au sijui ya kusema mtu ametoka huko amekuumiza, mnaanza kulipana mahela, si no. Huu ni mziki wake, kipaji ni cha kwake. Mimi kitakachokuwa labda kama yeye akija akitaka kunilipa atakuwa tu labda za mimi kumrekodia, kumfanyia tu vitu vyake vingine, lakini vitu vyake vingine vyote ni haki yake kwa sababu yeye ni mwimbaji na natamani apate matunda. Mimi sina tamaa hizo kwamba nataka, mimi mwenyewe ninajitosheleza sana. Ya, no, mimi ninajitosheleza. Shida yangu amtumikie Mungu, atakapofikia ndo hapo, atakapofika mimi shida yangu amtumikie Mungu. Kiu yangu ni tu amtumikie Mungu basi.
Sawa. Sasa hapa Ametenda, kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, Joshua
Yes.
Yeah.
ataka kujua Ametenda ndo wimbo ambao umebeba EP, si ndio?
Yeah. Na ndio jina la EP pia.
Jina la EP. Kwa mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, Ametenda ni kitu gani ambacho anatakiwa akijue?
Cha kwanza anachotakiwa kujua kwamba kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha, katika maisha yetu ya kila siku, anapaswa ashukuru. Ukiangalia kwenye EP pale, nyimbo zote ziko pale za shukrani.
Kwa mfano nyimbo inaitwa Bado Kidogo, ni nyimbo ambayo inazungumzia maisha ya mtaani, si ndio? Lakini mwishoni linasema kwamba bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo Mungu atafanya njia. Yaani nachotaka amini kwamba katika kila hali aamini ya kwamba Mungu atakwenda kutenda na atamshangaza, kwa maana Mungu huwa hata akikupitisha katika hali ngumu, lakini mwisho wake unakuwa ni mzuri. Anatazamia kukupa mambo mazuri zaidi mbeleni. Yeah.
Sawa, mimi nataka twende tukausikilize wimbo wa Ametenda ambao umemshirikisha Walter Chilambo. Utambulishe.
Yeah.
Atambulisha mwenyewe.
Okay, yani ni uimbe acapella au nifanye?
Niachie baba.
Utambulishe.
Utambulisha ufike.
Okay. Njoni mwone huyu Mungu ametenda tena. Njoni mwone huyu Bwana amefanya tena. Mahali nilipoishia ameanzia vifungo vilivyonifunga, yeye ameondoa, ameondoa. Yeah.
Sawa, tuende tukasikilize wimbo wa Joshua Sei akiwa amemshirikisha Walter Chilambo unaitwa Ametenda. Sasa hivi ni saa 3 na dakika 50.
Amen.